People don't pay for garbage. They just dump garbage on the road reserve. They pay street families, wanalipa vijana wale wa mtaa chokora, street families, wanabeba wanaenda wanamwaga kila mahali. Alafu kuna watu wameweka mashamba. Mtu ameweka shamba yake, takataka inamwagwa hapo katikati ya residential area, analipwa hiyo takataka kumwagwa, analipisha hizo magari zinamwaga. Unaona hiyo roli moja ikikuja imwage is 1000 ama 2000. Mikokoteni zinamwaga is around 200 300. So wakishamwaga wanatoa mali ile yenye wanaenda kuuza, ile recyclable. Takataka ingine yote wanapiga picha kwamba Nairobi ni kuchafu, serikali ifanye nini? Lakini tukiulizana, nani alichafua hapo? Si ni wananchi ndio wamechafua? Alafu tukienda kuwashika, kuna mtu anasema kwamba huyu ni maskini asifanye nini? Asishikwe. Kwamba tusishike vijana wanajilea na takataka. Lakini wanapojilea, si basi wakishatoa mali na hiyo ingine, sababu wanalipwa kutoka kwa manyumba, wabebe final disposal iende kwa Dandora. Unaona? So ndio Nairobi iweze kuwa safi, inahitaji kila mtu aweze kuwajibika. It's a collective responsibility, it's not an individual responsibility. Cleaning Nairobi needs each and every person akuwe responsible. Sasa hivi tuna install dustbin, tumewekea moja hapa. But kesho tutakuja tupate hii dustbin, kuna mtu amefungua ndani akaiba hii material ya ndani. Wanaanzanga nayo. Kisha watakuja wang'oe, waende wauze scrap metal. Makosa ni ya nani?
Wananchi.
Ya wananchi. Na ndio unajua sometimes when we say that serikali ni mbaya, tujiulize sisi wenye tumeweka serikali, jukumu letu ni gani kwa hiyo serikali ambayo ni mbaya? Then sisi wananchi ndio wabaya. So hizi dustbins tunaendelea kuinstall na tunawekea kila mahali Nairobi ili tusaidie watu wasimwage takataka katika jiji letu.
And maybe just to ask the last question.
Yeah.
Tangu uingie kwa uongozi wa Nairobi County, which is one of the worstest nightmare that you've had with, ama worst experience
Yeah.
Kama cross.
you've had with Kenyans?
The worst is that when you tell people to do the right thing, ukiambia watu wafanye kitu mzuri, wanakataa. Like now ukitembea Moi Avenue imejaa hawkers kila mahali. Hao hawkers wamewekewa backlane, lakini wanataka wakuje mahali watafikia wateja wauze haraka wafanye nini?
Waende.
Waende. Na pia unapata mwenye duka anauza nguo na yeye anauza nini hapo nje? Nguo. Ukiwaongelesha wanaanza kushout, wana create drama ndio onekane kwamba sisi wenye tunajaribu kuleta order ndio wabaya.
Mbaya.
Unaona? So nyinyi wananchi nataka pia mtusaidie. Mkiona hao hawkers msinunue wale wako mbele ya barabara ama wrong place. So tutaanza pia kushika hao wenye wako wapi hapo mbele. Unaona hawkers wako na back lane zao. Wakiingia huko hata kama ni cheap. Leo hii wale wanakunywa pombe, si mtu anatoka kwa nyumba yake anaenda kutafuta bar? Ama analeta bar kwa mlango yake.
Anatafuta.
Unatafuta. Ukisikia kukula nyama, si utaenda kwa butchery? So wale wanataka hizi vitu ziko cheap bado wataenda kwa back lane. So lengo letu kama gatuzi la Nairobi, serikali ya gatuzi, si kuharibu hustle ya mtu. Ni kuambia watu kwamba wawajibike, wafuate sheria. Hizi sheria ziko pale kutuelekeza. Tusipofuata, Nairobi itakuwa Gikomba. Tukiruhusu kila mtu akue kila mahali, watachafua. Sometimes wanauza wanaacha hiyo uchafu hapo. So inakuwa ni kazi ngumu hata kwetu sisi wenyewe kufagia. Unaona? Na pia wengine ambao ni shida ni hao wenye mahoteli wenye walipi chakula, yani takataka yao wanalipa watu wawabebe.
Collection.
Wanaenda wanapea chokorai na wanamwaga wapi? Kwa barabara au street families.
Barabara.
Na pia tumekuwa tukihandle noise pollution. Unajua watu wengi hawajui kwamba hii kelele ni shida kwenye mitaa. Unaishi, imagine uko na watoto wadogo, mtu amefungua bar next door. Na unajua bar and restaurant inakuwa license, haifai kucheza kama disco. Bar and restaurant mahali unaenda unakula, ukikunywa bia zako mbili ufanye nini? Uende nyumbani. Ama ni aje? Lakini unapata kuna wale mtu anaanza kama bar, akiona wateja wakuja anafungulia inakuwa disco. Tukienda tunafunga, tuna cancel license, anaenda kotini anapewa order za kufanya nini? Aendelee na kazi. Unaona? Pia naomba koti itusaidie. Kwa sababu hata wao wakiwaruhusu waendelee, mtu anarudi sasa na impunity, anasema yeye ako na court order, anaweza endelea kufanya nini? Kupiga kelele.
Na reason why mimi ningependelea hizi baa zirudi town ni moja. Baa zikirudi CBD, biashara itarudi town. Economy itakuwa ni 24 hours economy in CBD.
Kichwani bwana.
Secondly, unaona hizi mahoteli kama sasa ukiangalia hoteli kama Intercontinental imefunga. Eh? Hilton ilifunga, 680 zilifunga. Laico zote zimefunga town. Ambassador kulikuwa na hoteli kubwa zimefunga. Watu wanaoperate ikifika saa 2 unapita town uko peke yako. Unaona? Wakirudi itafungua economy, ita open up the economy. Watu watapata kazi ama ni aje?
Ndio.
Sababu itakuwa 24 hours. People will get jobs. Ita create employment opportunities for many young people. Unaona? Kama ni matatu sasa itakuwa inafanya 24 hours. Sababu watu wakitoka mtasi wanakuja town kupiga sherehe.
Ndio.
So watapanda matatu.
Ndio.
So kutakuwa na conductor wa mchana na usiku. So it will open up the economy for Nairobi, even for the people of Nairobi. Mtu unaweza kosana na bibi yako kwa nyumba, bara mpigane, unapanda matatu unaingia town, unakanyanga, unakamata chupa mbili, hasira inaisha, unarudi kwa nyumba, unapata bibi yako, unarudi na hata mapenzi inaongezeka.
Unakaa.
Unajua kwamba inaweza.
Kijana Gen Z, akili mingi.
So what I'm saying
Mambo ni mengi hapa.
is this. Moving entertainment to CBD, hata hawa wasichana wetu wanauliwa Airbnb itapungua. Kwa sababu foreigners wanakuja wanaenda kuishi wapi? Airbnb.
Airbnb.
Bara waishi kwa mahoteli. Hata biashara ya lodging imefunga. Siku hizi lodging haina biashara town kwa sababu watu wako kwa estate huko ndio wanafanyia ile matendo mbaya.
Imeenda estate.
Sasa hamna pesa. Eh?
Pesa iko, lakini Nairobi.
Pesa iko
Wacha nikwambie. And again kuna kitu kingine nataka niwaelezee, although hiyo si kwa kazi yangu. Reason today, the reason why we have many young people wako jobless, it's one. The reason why we have many young jobless youths is this. The former president, Kibaki,
Mheshimiwa, nikuombe uendelee pale bungeni.
ngoja.
Wakuje tu hapo kwa bunge wakusikilize.
Wacha nikueleze. Mimi niko kazi, nilikuwa nasema hii.
Sawa.
Ile siku mtani invite bunge nitakuja tuzungumze. Ama ni aje?
Mosiria, problem we have in
Sawa.
Iko hivi.
town is parking. Yeah? The reason why businesses zinatoka town zinaenda huko nje is because of parking, because of jam, because of drainage.
Chini.
No, drainage hebu nikuulize.
Ikinyesha kidogo saa hii, eh?
Let me ask you. Monday to Friday unanyeshanga kila siku?
Yes. No, hainyeshi kila siku.
What we are doing right now, you know, there are those problems that have been there historical.
Yes.
Mmeona tuko na contractors within CBD wanaendelea kuangalia drainage na kuangalia walkways watu watembee mahali ambayo iko na cabros.
Exactly.
Si mtu akataze wanapiga kelele huko? Sawa. So what I'm saying is this. Na unajua ile kitu moja ndio hata serikali iweze kusonga, ile kitu naomba ni hiki.
Wacha ujinga wewe mtu mzima.
Ile kitu yenye naomba ni hiki. Ndio serikali iweze kufanya kazi, we need to engage people like now we are engaging.
Yes.
Kila mtu anaongea ile iko kwa roho yake, lakini unapeana pendekezo lako na sisi tunafanya nini?
Atoe.
Kwa sababu we need to engage. We need to listen to each other. I was thinking about why do we have unemployment among many youths.
Yes.
Free education vijana walisoma, si ndio? Free education vijana walisoma. But baada ya kusoma kuna kitu moja ambayo haikuangaliwa. Vision 2030 ilikuwa implemented. Na wange implement Vision 2030, it was to open up for more opportunities. It was to industrialize, it was to do a new city, Konza Technopolis, ambayo ilikuwa a green city, which was to create more job opportunities. So, kwa sababu naona mko na bunge, naomba mniruhusu, nitakuja ile siku mtaniita, tuendelee na hii conversation, na nataka mnipe invite nikuje tuzungumze nanyi.
Mosiria, ungepatia appointment
Sawa sawa.
Lakini kuja kuongea kwa bunge.
kesho.
Mnione kesho.
Kuja kwa bunge. Kwa Mosiria.